Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see.
Good Friday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mwanadada Margaret Nduta ambaye alikamatwa kule nchini Vietnam akisafirisha madawa za kulevya, bado hatima yake haijulikani, na mpaka sasa Wakenya hawajui kama amenyongwa ama yupo hai. Alikuwa amehukumiwa na serikali ya Vietnam kunyongwa kulingana na sheria za kule nchini Vietnam. Mtu yoyote ambaye anapatikana na madawa ya kulevya aina ya cocaine anahukumiwa kifo, na hivyo ndio ilikuwa imepangiwa huyu mwanadada Margaret Nduta. Lakini baada ya Wakenya kuiomba serikali ya Kenya kuingilia kati na kusitisha kunyongwa kwa Margaret Nduta, siku 4 zilizopita tulipata ripoti ya kwamba Margaret Nduta hakunyongwa. Lakini hata kama hakunyongwa, yuko wapi? Alisafirishwa hapa nchini Kenya ama bado yuko kule nchini Vietnam? Na ni ipi hatima yake baada ya kule kunyongwa kwake kuahirishwa? Ni lini atanyongwa ama ni uamuzi gani ambao utatokea baadaye baada ya serikali ya nchi ya Kenya kuingia kati? Watazamaji, kuna nchi ambazo ziko na sheria kali sana kuhusiana na madawa ya kulevya, na hata kama nchi ya Kenya itaingilia pale, itakuwa ni vigumu kumuokoa huyu Margaret Nduta kwa sababu tayari ushahidi upo ya kwamba Margaret Nduta alipatikana na zaidi ya kilo 2 za madawa ya kulevya aina ya cocaine, na adhabu yake ni kuhukumiwa kifo. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi tofauti tofauti hapa nchini Kenya na kutoka kwa familia ya Margaret Nduta ambao wanasema kwamba hawajui hatima ya Margaret Nduta na hawajui nini ambacho kitamtendekea. Ni sawa serikali ya nchi ya Kenya imeingilia kati na kusitisha kunyongwa kwake kwa muda, lakini sasa ni uamuzi gani ambao utatolewa baadaye na serikali ya Vietnam kuhusiana na kunyongwa kwake? Hizo ndio ripoti ambazo Wakenya wanaendelea kuzisubiri sasa hivi. Na watazamaji, nimewaelezea kwamba hakuna mtu yote ambaye ako na uhakika sasa hivi kama mahali popote Nduta yuko hai ama ameshanyongwa tayari. Hebu sikizeni ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa NTV ambao wameuandaa kwa kiundani. Lakini kabla sijawekea hii video watazamaji, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ngai wa hinya, gũtirĩ Ngai ũngĩ wa hinya tiga.
Nominated Member of Parliament Sabina Chege delivering some good news to a desperate family.
Nduta is not going to be hanged now. There's a lot of talk going on, and very soon the government will give its position once the negotiations are done.
Asanti sana Mr. President, kwa sababu mtoto wako wangu hakuuliwa, umlete huku Kenya.
Her sister Wambui, though exhausted, seemingly much happier now after hearing the Kenyan government has bought Nduta more time.
Jana nilipigiwa simu na PS wa Foreign Affairs Korir, na aliniambia Ruto pia yeye anashughulikia Nduta.
CS for Foreign Affairs Musalia Mudavadi says the case is delicate given that Kenya must respect Vietnamese law as they continue negotiations.
The Ministry of Foreign Affairs, and in particular my PS, has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success so that there is no summary execution.
Musalia says there are tens of Kenyans languishing in prisons around the world.
Out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses.
He urged young Kenyans not to fall for schemes that will lead them to break the law in any country they're in.
The issue of drug trafficking, and we are not trying to say she's guilty or not guilty other than what we have as a record from the judicial process in Vietnam. So ours is not about a judgment, but working on that basis. If we We want to also send a clear message as a country. We need to be careful that Kenyans who are stepping out into the diaspora do not fall into the trap of engaging in any illegal activities.
I want to tell all the agencies that I am giving them warning and an alert that we will not allow any more agencies who are lying to our children that they are going to take them to jobs. We have seen children who are leaving Kenya, and by the time they get to the other side, whichever country they are being given, they are dumped there. Some are promised jobs, but by the time they get there, there are no jobs. Or some go, their passports are taken, and some of them go through sexual harassment.
Activists are pushing to have Margaret Nduta repatriated to Kenya where she can serve her sentence. Vietnam has some of the strictest laws against drug trafficking. In Nduta's case, the death penalty is handed over to anyone found with more than 600 grams of cocaine in their possession. However, there's a debate on whether the harsh penalties is a deterrent to crime or a loophole for criminals to use mules who are more often than not extremely vulnerable. Kenya does practice capital punishment on paper. However, it does not actively implement the death penalty, and it hasn't since 1987.
Na watazamaji, hiki kisa cha Margaret Nduta sio cha kwanza kutendeka hapa nchini Kenya ama Wakenya kukamatwa nchi zingine wakiendesha biashara za ulaguzi wa madawa za kulevya. Kuna Wakenya wengi sana ambao wamefungwa nchi za nje kwa sababu ya kupatikana na makosa ya madawa ya kulevya. Na kwa hivyo hiki kisa cha Margaret Nduta sidhani kana kwamba kitakuwa tofauti sana na vile visa vingine ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa duniani vikiwahusisha Wakenya kwenye hii biashara ya madawa ya kulevya. Watazamaji, kuna hadithi mingi ambazo zinaelezea ya kwamba Margaret Nduta hakuwa na hatia, bali kuna mtu fulani ambaye alikuwa amemtuma akafanye ile biashara kule nchini Vietnam, na wala hakujua kama katika lile begi lake alikuwa amebeba madawa ya kulevya. Lakini watazamaji wangu, acha tusubiri ni uamuzi gani ambao utafanywa na hizi serikali mbili, hasa serikali ya Vietnam, kama itamkubali huyu Margaret Nduta kuja kuhukumiwa hapa nchini Kenya ama atahukumiwa kule kule nchini Vietnam na kunyongwa, kwa sababu kulingana na sheria za kule Vietnam, mtu yoyote ambaye anapatikana na madawa ya kulevya aina ya cocaine hukumu yake ni kifo, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya yale mageuzi katika zile sheria ambazo ziko kule nchini Vietnam. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.